Kitabu cha Mwanzo sura ya 12. Bwana akawa amemwambia Abrahamu, ondoka kutoka nchi yako, uache jamii yako na nyumba ya baba yako, uende hadi nchi nitakayokuonyesha. Mimi nitakufanya taifa kubwa na nitakubariki. Nitalikuza jina lako, nawe utakuwa baraka. Nitawabariki wale watakaokubariki, na yeyote akulaanie nitamlaani. Na kupitia kwako mataifa yote duniani yatabarikiwa. Hivyo Abrahamu akaondoka kama Bwana alivyokuwa amemwambia, naye Loti akaondoka pamoja naye. Wakati Abrahamu alipoitwa aondoke Harani, alikuwa na miaka 75. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe pamoja na Loti mwana wa ndugu yake, mali zote walizokuwa nazo pamoja na watu waliokuwa wamewapata huko Harani, wakasafiri mpaka nchi ya Kanaani, wakafika huko. Abrahamu akasafiri katika nchi hiyo akafika huko Shekemu, mahali penye mti wa mwaloni ulioko More. Wakati huo Wakanaani walikuwa wanaishi katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akamwambia, nitawapa uzao wako nchi hii. Hivyo hapa akamjengea madhabahu Bwana aliyekuwa amemtokea. Kutoka huko Abrahamu akasafiri kuelekea kwenye vilima mashariki ya Betheli, naye akapiga hema huko, Betheli ikiwa upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Huko alimjengea Bwana madhabahu na akaliita jina la Bwana. Kisha Abrahamu akasafiri kuelekea upande wa Negebu. Basi kulikuwako na njaa katika nchi, naye Abrahamu akashuka kwenda Misri kukaa huko kwa muda, kwa maana njaa ilikuwa kali. Alipokuwa karibu kuingia Misri, akamwambia Sarai mkewe, ninajua ya kwamba wewe ni mwanamke mzuri wa sura. Wakati wa Misri watakapokuona watasema, huyu ni mke wake, ndipo wataniua, lakini wewe watakuacha hai. Sema wewe ni dada yangu, ili nitendewe mema kwa ajili yako, na maisha yangu yatahifadhiwa kwa sababu yako. Abrahamu alipoingia Misri, Wamisri wakamwona Sarai kuwa ni mwanamke mzuri sana wa sura. Maafisa wa Farao walipomwona wakamsifia kwa Farao. Ndipo Sarai akapelekwa kwa nyumba ya mfalme. Kwa ajili ya Sarai, Farao akamtendea Abrahamu mema, naye Abrahamu akapata kondoo, ng'ombe, punda, ngamia na watumishi wa kiume na wa kike. Lakini Bwana akamwadhibu Farao na nyumba yake kwa maradhi ya kufisha, kwa sababu ya kumchukua Sarai mke wa Abrahamu. Ndipo Farao akamwita Abrahamu akamuuliza, umenifanyia nini? Kwa nini hukuniambia ni mke wako? Kwa nini ulisema yeye ni dada yangu, hata nikamchukua kuwa mke wangu? Sasa basi, mke wako huyo hapa, mchukue uende zako. Kisha Farao akawapa watu wake amri kuhusu Abrahamu, wakamsindikiza pamoja na mke wake na kila alichokuwa nacho.